Wakazi wa mtaa Boma Mbuzi, kata Boma Mbuzi katika manispaa ya Moshi mkoani Kilimanjaro wanaiomba serikali ikomeshe biashara ya pombe za kienyeji zinazouzwa kwenye makazi ya watu usiku kucha pamoja na muziki unaopigwa kwenye baa zilizoko kwenye makazi yao, hali inayosababisha kero kubwa na kuhatarisha amani kwa jamii. Mwandishi wetu Tadei Masawe anaripoti kutoka Moshi mkoani Kilimanjaro.
Wakizungumza na kituo hiki, baadhi ya wakazi wa mtaa huo wamesema pombe hizo ni zile zinazotengenezwa kienyeji kwa kutumia nafaka ikiwemo dadii, buza pamoja na pombe nyingine mpya ya mabobo inayonyoka sana kutokana na kuuzwa kwa bei ya chini tofauti na pombe nyingine za kienyeji. Wamesema licha baadhi ya wanywaji wanaosababisha vurugu hizo kushtakiwa kwenye baraza la kata, bado tatizo la unywaji na uvunjifu wa amani vinaendelea, ikiwemo matusi, vurugu na ubakaji nyakati za usiku, hali inayoleta hofu kwa jamii. Pia kumekuwepo na usumbufu mkubwa wa kelele za muziki ambao unatoka kwenye baa nyakati za usiku.
Kwa kweli tunakutana na vikwazo, adha ni nyingi sana, tunakosa usingizi, wengine wanabakwa, mziki wenyewe unaisha saa 10.
Na zaidi pia wanakera pia wananchi, na matusi yanayotokea kwa jamii hayapendezi, kwa sababu bado hii jamii na watoto wadogo, na pia kuna watu ambao hawapendi hayo matusi.
Hiyo pombe inauzwa chupa kimoja shilingi 200. Sasa utakuta mtu anakunywa chupa hata tano au hata sita.
Baadhi ya viongozi wa mtaa Boma Mbuzi, Bwana Christopher Chume na Bi Asha Makongoro, wamekiri kuwepo kwa changamoto zinazotokana na ulevi pamoja na usumbufu wa muziki kwenye baa zilizopo kwenye maeneo hayo, na kwamba alishapeleka tatizo hilo kwenye ofisi za watendaji wa mtaa na kata, lakini bado tatizo hilo linaendelea.
Huu unywaji wa pombe ambao muda unafika, labda umefika muda wa saa 4, lakini kunaendelea, kuna pombe nyingine ambazo wanakuwa wanazitumia kuanzia saa 4 mpaka saa 10 usiku. Kuna maeneo mengine wanapiga mziki ambao hii miziki inafika mahali imekuwa kero.
Hatua ambazo zimechukuliwa, kuna baadhi ya watu ambao wameshaletwa ofisini na wengine walishapigwa na faini.
Tatizo la ulevi na unywaji wa pombe kupindukia limekuwa likiathiri sana jamii, hususan vijana ambao ni nguvu kazi ya taifa, hali inayowafanya vijana wengi kushindwa kufanya kazi ipasavyo za kujiingizia kipato, hivyo kujiingiza kwenye vitendo viovu ikiwemo wizi pamoja na ubakaji. Kutoka wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro, Tadei Masawe, Channel 10.